Wazazi wameshakufa, baba mdogo kaachwa na mwami. Baba mdogo ni katili sana, bila huruma kafunga mwami kwenye mti, huku yeye nakula chakula na akiwa anamlingishia mwami bila ya huruma. Maisha ya kutafuta riziki kupitia machupa yanaendelea, na mwami akiwa na mzigo wake wa machupa. Mara ghafla akatokea kijana mkubwa zaidi yake na kumpokonya machupa na kumsukuma chini na kuliita jina la mama yake.
Mwami akiwa amehangaika sana na njaa ikiwa inamuuma sana, akaamua kwenda kwa shangazi yake. Na Mungu si Asumani, akamkuta shangazi yake alikuwa anaanza kula. Mwami akaanza kujizungusha kwa kuonesha ishara kwamba ana njaa na yeye anataka kula, lakini shangazi yake bila ya huruma na wala hakujali kama kuna kiumbe ambacho kakiacha marehemu kaka yake, ila anakata tonge tu, shangazi yake kamshika kwa hasira na kuanza kumfirigisa chini. Oh, mami anatia huruma. Na pia kumaliza hapo, akaamua sani kabisa kuinyanyua na kuanza kukata matonge. Maskini mwami, kila anapoenda wanamnyima chakula. Akaona isiwe tabu, akaingia jalalani ili kupiga hatua kadhaa, akakutana na kipande cha andazi, akainama chini na kukiokota. Hakutaka kuchelewa, kuwa alikuwa na njaa kali mno. Akaamua kukitia mdomoni na kuanza kukila ili apoze njaa. Mungu ana maajabu yake. Kwa kile kidogo alichopata akaridhika na kufurahi, anakula na kuondoka huku anafurahi. Mtoto anateseka toka wazazi wake kufariki, hana raha ya maisha. Mwenyezi Mungu mstiri kikiumbe kiishi maisha mazuri, mpate wa kumstiri na kumjali. Badala ya kuhangaika sana, jioni ilipofika pakulala hana, maskini ya Mungu. Kaamua kutafuta sehemu ya kichaka bila ya kuogopa, kaingia kwenye kichaka na usingizi hapo hapo kampitia. Mungu msaidie kiumbe kisichokuwa na hatia kinateseka.
Jiulize, na wewe ukifa mwanao ataishi vipi?